Hivi Mariamu, una akili timamu kweli mke wangu?
Ningekuwa sina akili nisingesimama hapa.
Unanieleza vitu gani?
Shamba shamba shamba. Kumbe mnagombania mwanamke. Nguru.
Ha?
Ah, nini unaisoma unaiandika?
Mariamu mke wangu.
Ndio mimi.
Siwezi kutembea na mwanamke wa kondo abadani abadani, haki ya Mungu na Mtume. Kondo, nitembea na mwanamke wake. Ha?
Unajikuta sana unajua kuongea, si ndio?
Mke wangu, hayo matusi mapya hayo.
Ah ah.
Hayo ni matusi mapya hayo.
Unataka zamani, unataka zamani, si ndio? Hayo mapya ndio nimeyapata huko. Kwa hiyo unaniambia mimi ni waongo?
Sikilize. Nitakutandika makofi, nitakutandika.
Yaani ndio nilikuwa nasubiri haya makofi ambayo unataka kunitandika mimi. Unashinda kupigana na huyo kondo huja kupigana na mimi? Unaanzia wapi?
Unanivunjia heshima mume wako sasa hivi.
Heshima nitaendelea kukuvunjia kwa sababu huna adabu. Kama unashinda kuniheshimu mimi, basi wewe sitaweza kuheshimu.
Mwanamke wote lazima ana msimamo. Wewe mwanamke unaambiwa neno bila ulifikirie kwa mara mbili tatu, unakurupuka tu. Mimi nitembea na mwanamke wa kondo. Mwanamke wa kondo nitembea na mimi katika kijiji. Ana uzuri gani nitembea na mwanamke wa kondo? Wakati mwanamke wangu mzuri kupita mambo yote. Ni uchinga tu. Mwanamke lazima afikirie. Yaani umefanya makosa nilivyokuoa kuna Singida. Mbavu wewe.
Ehe, wewe Salma.
Nini?
Ah, nini kuhusu nini?
Nini? Ah, unataka nini?
Haya ni maneno ya kusema binadamu wanakutana.
Unataka kitu gani? Unachotaka wewe nini?
Nataka uzungumze maneno yako.
Nizungumze kitu gani kipi ambacho wewe kijui? Eh?
Kutamkari eh?
Ndio nakuuliza kipi ambacho kijui wewe mpaka mimi nikizungumze.
Nataka uzungumze ule upuuzi uliokuwa unazungumza pale.
Kwani saizi naongea nini? Unahisi nakuogopa? Na naanzaje kuogopa? Yaani mume wangu mchukue, bado nikuogope kama wewe nani?
Mume ishamchukua nishamweka hapa. Nini tena kingine unachotaka?
Kwa hiyo, kilichokufanya usimamishe ni nini? Nini?
Nataka uzungumze ushubado uliokuwa unaongea pale.
Hata saizi naweza kuongea.
Zungumza sasa, mbona unashindwa?
Kilichokufanya utake kwa mume wangu, kwa mume wako uje kwa mume wangu ni nini?
Mama, ukiona mwanaume katoka kwako ujue kuna kitu kakikosa. Kwangu mimi kakipata.
Ah, kwa hiyo hicho ndio ulichoanza kuniambia.
Ha, ndio hicho ndio nikwambie kwamba
Una kingine labda cha kuniambia tofauti na hicho? Ndio na mimi nakuuliza una kingine cha kuniambia tofauti na hicho?
usiumize roho yako ajili ya mwanaume.
Nani aliyeumiza roho yake? Wewe si ndio ulitoka huko ukanifuata hapa au?
Wewe ndio inakuuma mpaka unanifuata mimi.
Eh? Kipi kiniume?
Ha!
Kipi kinachoniuma mimi?
Hey, mama.
Nimekwambia wewe ndio unayeumia, ulionisimamisha tena hapa.
Mimi niumie na nini? Wewe ndio unaumia.
Mimi ya kwangu yashaisha na sina muda huo. Ndio nakueleza.
Yameisha. Bado unachoapa yameisha.
Ndio nakwambia hivyo.
Bado hapo hapa yameisha.
Ya kwangu yashaisha na dada nishakwambia, sijui kama una kingine.
Mama, mimi wananiita nitakuja.
Una kingine?
Mwanaume wako atazunguka lakini hapa kwangu atafika.
Eti kwangu hapa atafika.
Ha.
Alokuambia nani? Na kashapita ndo arudi tena nyuma, wala angalii nyuma.
Ananiambia nani? Ulikuwa mnabwabwaja.
Ndo nishakwambia hivyo.
Fyoko fyoko fyoko.
Na kama inakuuma
Hey, nyinyi vipi? What is the problem?
unataka nini?
Sitaki chochote.
Sasa umeitwa hapa.
Sasa hiyo vipi ina chupi?
Nyinyi mnakaa kabisa na akili zenu timamu, mnaanza kugombana kweli?
Yanakuhusu nini? Ambayo sisi tunagombana.
Yananihusu. Sasa
Tulikualika huko, njoo suluhisha ya ugomvi wetu. Eh?
mama yangu, we mwanamke, mume wako agombane.
Tulikuita. Ndio na mimi nakuuliza, tulikuita?
Hebu nisikilize basi wewe.
Kwa hiyo kama mume wangu anagombana wewe nakuhusu nini?
Ukilala tunaongea.
Eh? We mama, mbeba kuku wako ondokeni hapa. Hatuja
We, mimi kuku
Eh, sasa tumu hapa umeagizwa.
sijatumwa.
Hujatupa kitu gani ambacho umesimama hapa?
Ni shobodundo zangu mwenyewe.
Ah, shobo zako. Sasa umeagizwa kumwambia umefeli. Na
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanamke, hii inatakiwa tu wewe unajua umekaa unyagoni wewe, sawa?
kwa hiyo
Wewe umekaa unyagoni maziwa wazi kabisa, sawa?
wewe ndio ulikuja kunifunda.
Mbele wana kijiji tulikushuhudia.
Wewe ndio ulikuja kunifunda.
Inatakiwa utumie akili, mume wako agombane, wewe ugombane, yule mwenzako pia agombane, kweli?
Inaonekana mambo yako yamekushinda mpaka ndevu umeshindwa kunyoa. Sasa nenda ulipotumwa na kaambia umefeli.
Wewe hebu tumia akili, usinitukane kizungu mimi wewe nimeshindwa kunyoa ndevu.
Ha. Oh, utajua mwenyewe.
Wewe unaniamrisha mimi masuala ndevu.
Mwanamke mwanamume ananepa nepa ovyo.
Ukome wewe, mimi sio mwanamke wewe. Alafu tumia akili. Yaani inatakiwa uongee na mume wako ndani. Sio unaanza kuja kuongea na shoga mwenzako kweli? Mnagombana mbele za wanakijiji. Mama inaniuma mimi, subiri kwanza. Unagombana mbele ya wanakijiji. Wanakijiji wanapita, huyu kaenda kuchota maji hivi. Mna akili kweli nyinyi wanawake?
Ngumi za kijiji,
Kweli mama, nimeamini mwanamke sawa, akiwa kwenye ndoa yake sawa, akikaa sana na mwanaume wake, mwisho siku anafanana kweli. Huyo kafanana yule na bwana Nguru. Sawa vizuri, wamefanana hadi tabia, wamezao wanagombana, wao wenyewe pia wanagombana kweli.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita, ndugu bila kujua damu moja.
Bwana Masi, mchana mchana wote tena tatizo nini ndugu yangu?
Ukiona kama nimekuja hapa mzee wa kijiji, jua kuna sababu imenileta hapa. Sababu yangu mimi kubwa kabisa iliyonileta hapa mzee wa kijiji.
Sababu gani mtu unanenepa ndevu kama hizo eh? Kuliko hata ungekaa kwenu Moshi usingenenepa namna hiyo. Kuna sababu gani tena?
Unajua nini? Mimi nakwambia kabisa hichi kijiji na historia nacho. Mimi nilizaliwa hapa, sema tu mama yangu akanichukua mimi kwenda alionilea akaenda kunilelea wapi Moshi.
Sasa kule nakumbuka kana nipe historia ya kijiji hichi, akaniambia sisi tuna shamba letu na shamba letu. Na shamba letu sisi lipo hapo juu. Na hilo shamba nakumbuka kabisa tupo wadogo na mipaka yake yote nikaonyeshwa. Sasa hivi kuna mtu mmoja anaitwa Ngulu. Yaani kila siku lazima aingie pale kati katika ile shamba langu. Tunagombana kila siku kuhusu mipaka. Mpaka wangu mimi nisha katika mkorosho. Yaani kuna mtu mmoja pale pembeni anapenda mpaka wangu upo. Huo ndio ugomvi wetu mkubwa ujue. Ndio maana nikaona haiwezekani mimi nikalifumbia macho bwana nije hapa kwako mzee wa kijiji unipe suluhisho nitafanyaje?
Hili swala ulishawahi kumpelekea mwenyekiti?
Mpaka kwa mwenyekiti tumefika na mwenyekiti katuweka kikao, tatizo Ngulu hataki kuelewa. Ngulu ni mkorofi. Ndio maana nikaona sije kafanya kitu kibaya hapa. Huyu mtu wa kijiji kaja kunichukulia mimi tofauti. Ndio maana ngoja nije nikwambie kwako wewe kabisa, nikueleze hilo jambo.
Madhali umeniambia mimi nitamwita Nguru hapa. Nitaongea naye, kitachojiri mimi nitawasiliana na wewe. Yaani ni kugombana bwana.
Maana sasa naona kama kwa mwenyekiti tu hataki kumsikiliza mwenyekiti. Mwenyekiti hataki kumsikiliza, ndio maana kaona bwana nije kwako wewe mzee wa kijiji.
Hata mwenyekiti akalipuuzia hili.
Mwenyekiti hajapuuzia ujue. Tatizo Ngulu ni mkorofi.
Aha. Basi mimi nitamwita hapa.
Acha mimi niende bwana.
Sasa rafiki yangu unaenda hivi hivi tu bwana, hata chochote hamna.
Wewe usijali bwana mzee wa kijiji. Mimi nikiwa vizuri wewe utaniona wala usijali. Mimi ndio hayo nimekuja nayo hapa.
Asante Mangi. Basi ungoje maji ya kunywa kidogo.
Hamna shida bwana, mimi nitaendaga tu huko nitapataga huko mbele ya safari.
Au umezoea mbege?
Hicho ndio kitu ambacho tunapeleka sisi kule kwetu bwana.
Mange bwana.
Yaani kama nikipata mbege, wewe napiga pale mbege, napiga mbege pale kidogo kidogo takati mtanyato wa ndizi. Haya bwana.
Haya bwana. Basi kama hivyo mimi nitawasiliana naye.
Sawa mzee. Basi haina shida.
Haya babangu.
Haya.
Mange bwana. Mimi nimepumzika hapa kivulini, hewa inanipiga. Anazungumzia mambo ya mashamba. Haya.
Mwenyekiti, kwa hiyo ndio hivyo. Naomba umwambie mwanamke aachane na mume wangu. Ehe, aachane na mume wangu.
Mimi sijakuelewa. Hebu rudia.
Kipo sichonielewa sasa. Naomba umwambie yule mwanamke umkanye tena vizuri tu, umkanye. Mwambie aachane na mume wangu. Tutapelekana pabaya. Ujumbe ndio huo.
Maisha haya bwana. Hii kazi ngumu. Yaani ukishaitwa mwenyekiti ujue kazi ngumu. Yaani kaja kwanza kaanza kunichamba. Mwenyekiti umkanye, yani mkanye. Yaani kwamba mimi na yule mwanamke sasa tukanye choo hichi kimoja. Ni dharau. Zele ukubwa sana. Kwanza kanichamba. Eti mke anauma, mume anauma. Sasa mimi najua uchungu wa mume mimi, mwanamke mimi. Chai bwana. Sasa ni wapi?
Bwana Nguru, nimekuita.
Namna mzee wangu.
Mangi katoka hapa. Lakini Mangi huyo kaleta malalamiko kwamba wewe unaingia kwenye shamba lake. Mshasuluhishwa na mwenyekiti lakini wewe huelewi. Hebu nipe na wewe, maanake mtu ukisikia upande na huko ndio inakuwa vizuri. Hebu nipe na wewe muktasari.
Nisikie mzee wangu. Mangi ndo hana akili timamu. Na kama ningemkuta hapa mwenyekiti leo angenifunga kwa sababu yeye na mwenyekiti lao moja. Mimi shamba langu nalijua na nimepanda mkoroshi huo mkubwa mzee wangu, mkoroshi mkubwa yaani umepandwa muda mrefu. Mangi juzi juzi tu anakuja kugoa sijui na mzee gani pale karibu na mimi, anasema ile mkoroshi kaupanda yeye, kaupanda lini?
Lakini mimi naona muondoe tofauti. Na tatizo lenu nyinyi vijana hamkuangalia kwa kina sana historia haya mashamba. Mimi historia ya mashamba nayajua toka hao wazee wenu, mimi nakuwa nao mpaka wenzangu wametangulia, mimi nayajua. Sina nafasi katika hiki kijiji tu. Sasa nyinyi mmesuluhishwa na mwenyekiti, hamtaki kuwe bwana, hamtaki kuelewa, mnataka kumuelewa nani? Na yule ndio kiongozi wetu wa serikali.
Mimi katika kuhusu shamba langu mzee, mimi hakuna mtu anaweza kunielewesha na bwana Kondo. Mimi lile shamba la kwangu. Lile shamba la kwangu.
Unasikia, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anakasirika sana watu mnapohitilafiana kuhusu ardhi. Mtabanwa na ardhi wanangu. Kaeni muyamalize haya, mtoe tofauti zenu. Nyie watu bwana, ujue uweze ukajua mwisho wako uko wapi.
Mimi bwana mzee, ukitaka nimalize na yule bwana yule shamba lile niachie.
Mimi nitamaliza, lakini bila hivyo yani akili nakwambia mzee wangu. Nimekuja kwako wewe hapa. Mimi na yule tutaoneshana taiti mbovu. Mimi nasema kabisa.
Uko unakokwenda mbali.
Wewe mtu kila siku anaingia shambani kwangu, kila siku kwake, kila siku kwake. Hatimaye kaanza kuingia kama hivi na kule mzee wangu. Hatimaye hadi mkoroshi tena anasema wa kwake, kati mti wake ule mpugupugu mweupe. Sijui anaipasua mbao wazungu wanakuja kuwekeza huku kwetu.
Sasa mimi nimekusikia bwana wewe. Umeongea vizuri. Nimesikia upande wa Mangi, nimesikia upande wa kwako. Ila nakuomba acha kupaniki. Mimi nitawaita nyinyi wote. Nyinyi ni wanangu. Kwa makamo niliokuwa nao nyinyi ni wanangu. Mimi ni mtu wa kijiji. Isitoshe kwamba pamoja sina nafasi kwenye hicho kijiji, lakini mwenyekiti ananijua vizuri sana na nyinyi mnaniamini. Mimi nafikiri nitawaita nyinyi wote tukae, tuongee, tufikie mwafaka.
Mimi naenda zangu bwana mzee wangu. Maana unachokiongea ni cha maana, lakini isije sasa ukanikwaza.
Hapana.
Utanikwaza mzee.
Sitapenda.
Utanikwaza. Mimi sitaki kuelewana na yule, lakini wewe solution zako zote nataka utite mimi na yule tukae sehemu moja. Mzee bwana mimi naenda.
Nenda, lakini iwe hivyo. Nguru. Hebu njoo bwana, njoo bwana. Kai. Njoo. Ondoa jazba. Niangalie mimi. Mimi nafanana kama marehemu babako. Sasa unapoongea sauti ya juu haipendezi. Bwana Nguru, itikia wito wangu. Ikishindikana mtakwenda mbele.
Sawa. Uko mbele mimi ndo napataka. Mimi nataka twende mahakamani.
Basi Basi amekwisha hayo.
Lakini sio tuishie hapa hapa. Kwa sababu huko hakuna mahakama, kuna afisa mtendaji, sijui mwenyekiti ndio swaiba yake. Hawezi kunisaidia mimi, anateteana na bwana Kondo. Sasa hapa cha msingi ni kwenda mahakamani, Mbagala au Kisutu. Lakini sio hapa. Ili jambo tuweze kumaliza katika kijiji na yule bwana.
Mimi nitafuatilia mpaka kwa mwenyekiti hili swala.
Sawa.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita.
Mimi bwana, ngoja niende. Najikuta leo nimechelewa kuamka leo mama, mpaka mwenyewe nimejiuliza sijui kutokana na hii migogo ndio ibeba hapa kijijini hapa. Alafu nataka niende nikamalizie kile kibuja kwa sababu unajua leo ana ratiba kuja bosi wangu yule. Kwa mama mimi bwana, ngoja niwahi.
Haya, subiri kwanza. Nataka nikuulize kitu. Unajua wakati nilipokuwa ninakuja nimefika pale mbele nikakuta kuna wasichana walikuwa wanagombana pale. Ni mke wa nani yule na wa nani?
Yule mwanamke mwenye rangi kama mimi yule. Yule ni mke wa Bwana Kondo, rafiki yangu mkubwa hapa kijijini. Na yule mwingine yule ambaye anaongeongea sana wewe mama yule. Yule mama bwana, yule ni mke wa Bwana Nguru. Na pia wanachogombania sawa, sijajua ni nini. Na isitoshe unavyoona wamezao na wale ndio vile vile wamezao wana ugomvi mkubwa. Na hata sijui sababu ni nini.
Sasa Kondo na Nguru ni ndugu wale.
Za kijiji, mapenzi yamegeuka vita, ndugu bila kujua damu moja, kijiji kimelia. Mzee.